Yes people, welcome back to the channel. Kama unavyoweza kuona nipo katika roundabout maarufu sana hapa Singida, ya roundabout ya Alizeti, ambayo hii hapa ni nembo ya Singida yenyewe. Aha, kama nilivyokuambia. So leo tunaenda ku explore richest neighborhood hapa Singida. Ya, na hiyo neighborhood inaitwa Jovena. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Twenzetu huko Jovena tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana huko Jovena. Je, ni kweli richest neighborhood au tunapangwa tu? Yeah. Ukienda hivi huku ni Mwanza, ukirudi hivi huku ni Dodoma Road, lakini ukienda hivi huku ndo Jovena if I'm not mistake, na ukienda hivi huku unarudi mjini. So twenzetu mjini Kateshi na maeneo mengine. Twenzetu huko Jovena tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana huko. This is Singida, Singidani, Singapore, wenyewe wanajiita Singapore. Yeah. Wenyewe wanajiita Singapore. Kwa hivyo twenzetu. Yeah, niko na boda hapa. Twenzetu kabisa. Twenzetu. Ndio sikule. Ni huko eh?
Kwa huku juu. Bado hii nyuma pale
Yeah. Kwa hiyo hapa ndio main roundabout. Hii huku kunyosha si ndo Mwanza?
Inazungukia kwenda Mwanza.
Hiyo kwa Mwanza. Hapa nini hapa?
Hapa ni Bombardier.
Nini?
Bombardier.
Ah.
Uwanja wa maonyesho hapa.
Uwanja?
Maonyesho.
Ah. Yeah, so sasa huku hapa inabidi tuende mdogo mdogo kidogo.
Ah.
Yeah, so hii huku ndio mitaa ambayo ya
Kwa mkoa.
hapa polisi mkoa wa Singida, chana napo hapo. Hii huku ndio mitaa ambayo ya watu ambao wamejipata. Au mitaa tulivu.
Kuna wale sege
Mitaa tulivu hapa Singida inaitwa Jovena. Yeah. Kwa hivyo twenzetu tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana huko Jovena. Yeah. Mitaa ya watu ambao ni expensive life kwa mujibu wa wenyeji wenyewe. Japo ipo mingi na kuna mitaa mingine kama mtaa gani?
Jineri, Uhasibu,
Kuna Jineri, kuna Uhasibu, kuna wapi?
Mikumi.
Mikumi. Hiyo yote ni mitaa ya watu ambao wamejipata, lakini sisi leo tuna explore huku hapa Jovena. Yeah. Hapa unaelekea upande gani? Huku kulia.
Kulia 77 ndo hapa.
Ah. Hii ndio ile ile ya Mwanza Road.
Hii ndo Mwanza Road.
Ah, kumbe pale imezunguka eh.
Hii hapa hivi ni njia shortcut ya.
Ah. Ziwa Singidani ndio lile chini. Hapa kuna njia ya kufika.
Ipo.
Tunaweza tukafika au?
Haya, hamna shida.
Ya, kwa mbali kule unaweza kuona maji ni Ziwa Singidani hilo. Ya. Aha.
Kile kule mbele kiwanda.
Iko wapi? Ile viwanda hapa pale viji alumini Jovena kwa pale juu. Watu wazee kwa ofisi kwa.
Hamna shida, twende. Hizi huku ndo kama beach plot. Yeah. Beach kabisa. Kwa hiyo zile timu zikija zinafikiaga huku.
Zinafikiaga huko.
Ndo hoteli hapo.
Hii hapa pale na hii hapa.
Kama Simba sijui Yanga wakija.
Simba na Yanga wanataka pale Jovena Jalmini hiyo hapo. Na hapa hivi nao wanakujaga tu.
TRA wanasemaje tena?
Tunataka tu mapato yao. Kuna kitu kingine.
Sawa sawa. Sasa hizi. Yeah. So hapo ndo Singidani. Hili ni ziwa Singidani linapatikana hapa halmashauri ya mji Singida. Yeah. Unaweza ukaona ni namna gani ambavyo limesheheni. Shehe, kuna mamba hapa? Hamna mamba. Yeah, nauliza hapa kama kuna mamba lakini anasema hamna mamba. Kwa hiyo hili hapa ndio ziwa Singidani ambalo linapatikana huku, kunaitwa Jovena. Yeah. Jovena, lakini unaweza ukaona milima milima ya mawe kwa upande wa kule mbali, na hii hapa ni hoteli. Ya hoteli sijui inaitwa Legacy Hotel. Iko beach kabisa hapa. Hii ni beach plot. Ya, unaweza ukaona ni barabara ya Legacy. Kwa hiyo ukifika Singida lazima utembelee hapa Singidani, uweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana. Lakini kuna samaki watu wanavua. Uvuvi unaendelea, unaweza kuona kuna boti hapa. Hii ni boti kama ya utalii kutoka kutembeze tembeze. Ya, hilo ni ziwa Singidani hapa Singida, Singapore. Ya. Kwa hivyo leo ndo nipo hapa mzee Singida, nimekuja ku explore in details mambo ambayo yapo Singida. Hapa ndio nyumbani kwa Singida Black Star. Ndio nyumbani kwa Singida Black Star na ndio nyumbani kwa Mwigulu Lameck Nchemba, Mohamed Dewji na Wanyaturu wote kwa ujumla na Wanyiramba. Yeah, so it is what it is. Niandikie hapo chini kwenye comment umeionaje Singida. Yeah, tunaendelea bado hatujamaliza, tunaendelea kuzunguka katika maeneo haya hapa Singida. Leo nina mafua shehe, kwa sababu si unajua safari tena, safari unapokuwa unasafiri safiri, basi kubadilisha hali ya hewa kidogo kume ni nani. Yeah, so tuendelee mbele. Kama ushawahi kuogelea hapa pia wewe mkazi wa Singida, niambie mambo yapoje hapa Singidani hapa. Watu wanavua samaki hapo na shughuli za utalii kama hizi hapa zinaendelea ndani ya Singida. Leo Simba na Yanga leo. Oh, uko chama gani au sio vitu vyako?
Mnyama.
Sasa vipi leo tunatoka leo? Maana
Uhakika baba.
Yaani mwanangu wametufunga sana.
Yaani leo
Ah?
lazima uhakika bwana.
Leo inabidi tuwafunge yani haina jinsi, inatakiwa tu tuwafunge yani. Kwa ilipofikia hapa inatakiwa tuwafunge kabisa yani.
Maana washatuzoea.
Hamna. Ishakuwa dharau sasa. Hii sasa ndio Jovena yenyewe center, na hii hapa ndio hoteli kubwa hapa.
Jovena. Jamani. Unaweza kaingia hata ndani hapo
Hapa hawakatazi hapa jao. Ushaona? Hapa ndo timu zinafikiaga hapa. Zikija kwenye ligi ndo zinafikia hapa. Unaona? Hiyo hapo ndo nini? Hoteli hizo hapo, motel. Hii ni motel. Yeah, so hiyo ndio Jovena wakuu. Yeah. Huko hapa ni kando kando mwa ziwa Singidani. Ziwa Singidani. Kwa hiyo huku wanaishi watu waliojipata. Na sana nimeona huku ni hoteli. Sio nyumba za kawaida. Japo zipo hizi hapa hizi. Lakini sana ni hoteli.
Wale jipata ni infinity huko chini huko jineri kwa chini.
Kwa mbele.
Jineri kwa mbele huko ndo manyumba ya kueleweka huko.
Sawa sawa. Hapa turudi. Kwa hii hapa ni neighborhood ya Jovena ndani ya Singida. Na bado plot zipo hizi hapa, kama una hela unaweza ukaja kuchukua beach plot hizo hapo. Mechi yenyewe si saa 2.
Saa 2 na robo.
Ya, kuku hao, kuku hao. Unaona kuku hao? Shika pale. 5,000 nayo.
Ipo. Ngapi?
Hii 3,000. Ah, baridi. Ya, so kama unavyoweza kuona tumetokea Jovena. Maeneo ambayo ni beach plot.
Haina noma.
Poa poa. Maeneo ambayo ni beach plot kwa hapa Singida. So tumalizie vlog yetu kwa kuelekea maeneo ya uwanja wa Namfua ama CCM Liti. Ya, tuweze kuona unafananaje. Hii barabara ambayo inapita sasa hivi inaitwa Dodoma Road. Inaitwa barabara ya Dodoma. Ya, kwa hiyo twenzetu tuweze kuona. Lakini pia niandikie hapo chini wewe umeionaje maeneo yale ambayo ni beach plot ya Jovena? Yaliyomo yamo. Hii barabara nakumbuka Magufuli, hayati John Pombe Magufuli daktari, aliwahi kuongea kuhusiana na hili swala hili la wameiminya sana. Yani tunaona hapa chap, wameiminya wakaweka mawe, barabara imebaki ndogo sana. Aliongea kuhusiana na swala hili, nakumbuka alipotembelea Singida mwaka fulani. Kwa hiyo ngoja tumalizie hii video katika mitaa hii huku ya Namfua. Ya, hili ni kanisa hili. Ya. Ni kanisa la EAGT Utemini. Ya, linajengwa tena hili hapa. Mafua yamenishika sana. This is Singida. Unaweza ukaiona. Kama kawaida. Eti uwanja wa Liti uko wapi?
Wapo mbele ile bango kubwa hiyo.
Huku ni Kawawa Road. Hapa tuendelee. Kitu ambacho nimefurahi huku bwana ni kwamba sidewalk zinaheshimiwa. Unaona hapa mimi natembea katika sidewalk.
Na hakuna interception ya pikipiki wala bajaji wala gari. Gari zote na pikipiki na bajaji zinapita kule. Sidewalk hii hapa inaisha na ni kubwa. Yeah. Kwa hiyo hiyo hapo nawapa heko watu wa Singida kwa kuheshimu na kujali watu wengine, watumiaji wengine wa barabara. Yeah. Hiyo ni jambo zuri. Ya, hapo ndani hapo ndo uwanja wa CCM Liti. Ngoja tuzungukie hapo tuweze kuona yanayopatikana hapo. Ya, katika uwanja wa CCM Liti ambao ndio uwanja wanaotumia Singida Black Star. Unaweza ukaona hapa Liti na uwanja wenyewe ndio huu hapa. Ya, ngoja tuenzetu. Hapa ndo nyumbani kwa Singida Black Star. Ya. Mambo vipi? Geti kubwa liko wapi? Ah, kule mbele. Ya. Twenzetu. Asubuhi.
Mbona wewe unaomba?
Kwani mimi naomba sina kulipa hela?
Na yule akalipa.
Ya, so hapa ndio CCM Liti. Maskani ya Singida Black Star. Ya. Haji. Ya. Unaweza ukaona hapa ndo maskani ya Singida. Singida imebadilishwa sana majina, Singida United, Singida Black Star, Singida Big Star. Kwa hiyo inachanganya, lakini unajua tu timu ya Singida.
Humo ndo ndani CCM Liti. Yeah. Ah, bana. Hapana. Hapana. Yeah, so hapo ndio CCM Liti. Yeah. Lakini kule juu unaweza ukaona mawe yale mawe yale ambayo mechi ikiwa inachezwa kuna watu wanakuwa wanakaa juu kule ya mawe, ndio yale pale. Yeah. So it is what it is. Leo bwana nilitaka niwapitishe katika maeneo hayo hapo Jovena na Liti, ambapo mwenyewe umeona jinsi kulivyo, na unaweza ukatuandikia hapo chini kwenye comment. Kama ni mkazi wa Singida. Pia usisahau kuniandikia kama nitakuwa nimepita katika maeneo yako hapo. Naitwa Navigator Chinduli. Tukutane katika video nyingine. Bado nipo Singida. Yeah.